Mkoa wa Morogoro ni kati ya mikoa mikubwa nchini uliobaki bila kugawanywa na hivyo kuzorotesha maendeleo ya mkoa huo na kusababisha umaskini kwa wananchi.
Asante Mheshimiwa Spika.
Je, serikali itatangaza lini kuugawa mkoa huo? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Susan Limbweni Alois Kiwanga lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, maeneo mapya ya utawala ikiwemo mkoa na wilaya huanzishwa kwa kuzingatia sheria ya uanzishwaji wa mikoa na wilaya mpya, The Regional and District Establishment Procedures Act namba 4 ya mwaka 1992. Sheria hii imetaja vigezo na hatua za kufuatwa ili kuanzisha mikoa na wilaya mpya. Mheshimiwa Spika, suala la kugawa mkoa wa Morogoro liliibuliwa katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa kilichokutana tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2014. Katika kikao hicho ilipendekezwa uanzishwe mkoa mpya wa Kilombero na kuagiza mchakato wa kitaalamu ufanyike ili pamoja na kuwasilisha mapendekezo hayo Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI ya mapendekezo hayo Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Hadi sasa pendekezo hili halijapitishwa katika vikao vya kisheria ili kuiwezesha serikali kufanya maamuzi kwa kuzingatia vigezo na maoni ya vikao hivyo vya kisheria. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Morogoro imeshaandaa rasimu ya andiko la kugawa mkoa ambayo itapelekwa kwenye vikao vya kisheria vya serikali za vijiji, baraza la madiwani, kamati za ushauri za wilaya na kamati za ushauri ya mkoa kama taratibu zinavyoelekeza. Mheshimiwa Spika, pendekezo la kugawa mkoa wa Morogoro litatekelezwa baada ya kukamilika kwa taratibu za vigezo hivyo kwa mujibu wa sheria na baada ya Mheshimiwa Rais kuridhia pendekezo hilo la kuzingatia ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kugawa majimbo ya uchaguzi upo chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hadi sasa mapendekezo ya kugawa jimbo la Kilombero yamekishapitishwa kwenye vikao vyote vya kisheria vya ngazi ya chini vikiwemo kamati ya mipango na fedha, baraza la madiwani, kamati ya ushauri ya wilaya na kamati ya ushauri ya mkoa RCC. Hivyo maamuzi ya kugawa jimbo hilo yatafanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ndio yenye dhamana ya kugawa majimbo ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Susan, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mkoa wa Morogoro mchakato kama alivyojibu ni kweli, na kwa kuwa katika vikao vya RCC mara nyingi kumetokea ubishani kati ya wilaya ya Ulanga, ambapo wilaya ya Ulanga inatakiwa iwe na wilaya mbili, jimbo la Ulanga Mashariki na jimbo la Ulanga Magharibi, lakini inaonekana kuna mgogoro na wananchi wa Lupiro walishaamua kwamba wao wanataka kubaki Ulanga Magharibi. Je, serikali sasa haioni kwamba kuna haja ya kwenda kule Ulanga kukaa na wananchi ili wamalize mgogoro wao kati ya majimbo haya mawili, wabunge wawili, Mheshimiwa Selina Kombani na Mheshimiwa Mponda, ili sisi watu wa Morogoro tupate mkoa, kwa sababu tunateseka na ugumu na ukubwa wa mkoa huo? Swali la pili kwamba ni kweli utaratibu wa kugawa jimbo la Kilombero ni unafanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini nashukuru sasa kwa kuwa ofisi ya mkoa imeshafanya taratibu zote na tuna imani kwamba jimbo la Kilombero litagawiwa kutokana na vigezo vilivyotimizwa. Asante.
Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba ujibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza yaliyoulizwa na Mheshimiwa mbunge. Kwanza, swala la kukamilisha taratibu za kugawa mkoa wa Morogoro kama ambavyo nimeeleza kwenye jibu la msingi, na kwa kuwa Mheshimiwa mbunge amekiri kwamba bado kuna tatizo liko kule ndani, lakini taratibu zetu ni kwamba mpaka nyie wenyewe mlioko pale mnaotaka mabadiliko hayo mridhie mabadiliko hayo. Kwa hiyo bado jukumu hilo liko ndani ya mkoa wa Morogoro kupitia vikao vyake, lakini kwa sababu Mheshimiwa mbunge ameonyesha kwamba liko tatizo na kwamba linahitaji pia labda situingilie, basi tutawasiliana na katibu tawala mkoa leo ili tuone umuhimu wa ofisi ya Waziri Mkuu kwenda kuona jambo hilo pale Ulanga na ile wilaya za waheshimiwa wabunge wawili, ili sasa tupate mwafaka wa namna kugawa mkoa. Eneo la pili, kwa kuwa amekiri kwamba mchakato huu wa jimbo umeendelea vizuri na bado wenye mamlaka kugawa jimbo ni Tume ya Uchaguzi.
Bado tuendelee kusubiri maamuzi ya Tume ya Uchaguzi, wanavyo vigezo na wanayo mapitio ambayo yanajiridhisha, ili wakisharidhika waweze kuridhia, basi tuendelee kusubiri hilo, na kwa kuwa wao wenye mamlaka na sisi hatuna uwezo wa kuwataka wafanye hilo kwa haraka, naamini jambo hili litaenda vizuri.